Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amewasisitiza viongozi wa dini ya Kiislamu katika mikoa yote nchini kuhakikisha ajenda ya maadili mema, umoja na mshikamano inapewa kipaumbele katika mikusanyiko yao ili kuhakikisha taifa la Tanzania linaendelea kubaki na mila na tamaduni tulizorithi, lakini pia mshikamano bila kuwa na ubaguzi. Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ametoa wito huo wakati akiwaaga wahadhiri mbalimbali kupitia kundi la Tabligh ambao wanaelekea katika mikoa ya kusini mwa Tanzania ikiwemo ya Tunduru na Mtwara, ambapo watakuwepo kwa siku 3 kwa ajili ya kuendesha mihadhara yenye lengo la kusisitiza maadili mema, lakini pia kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na kuwakumbusha juu ya umuhimu wa amani na umoja.
Na hii ni kazi endelevu kama nilivyoshaeleza kule nyuma kwamba jambo hili si la kukatika, ni jambo endelevu. Watakuwa wamekwenda Tunduru na maeneo yaliyo karibu na Tunduru, lakini baada ya hapo kuna mpango mwingine ambao tumeupanga ambao wataufanyia kazi. Mimi niwashukuru, lakini pia nimpongeze mudiri wa dawa na tabligh au mkurugenzi wa dawa na tabligh Sheikh Arifu Suria kwa kazi kubwa ambayo ameichukua, kazi ngumu, kazi ambayo ndio muhimili, ndio uti wa mgongo wa dini. Kitengo cha dawa na tabligh ndio uti wa mgongo wa dini. Kwa hiyo tunamwangalia sisi jinsi anavyofanya kazi yake, na sisi tunamchunga chunga na kumlungalunga katika mambo yake anayoyafanya kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda vizuri.
Mkurugenzi wa dawa na tablighi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Arif Suria, ambaye ndiyo kiongozi wa kundi hilo, amesema mikutano yao hiyo ya hadhara ni muhimu katika kuwakumbusha jamii na Waislamu umuhimu wa maadili mema, lakini umuhimu wa amani na utulivu katika nchi.
Kwa sababu kuna mmomonyoko mkubwa sana maadili katika nchi yetu, na ndio maana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana ameiagiza kurugenzi yake ifanye juhudi kufika kila maeneo. Mara ya mwisho tulikuwa tumekwenda nchi nzima kukusanya mikoa katika sehemu moja moja, ambayo sehemu si watu kufika katika maeneo yale. Mufti akatoa mkoa kwa mkoa, kwa chukua watu wa Ruvuma na watu wa Mtwara, lakini pia watu wa Tunduru wenyewe pale watapata faida sana inshallah. Tutazungumza nao kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.